Mahakama ya Kilifi imetoa agizo la kukamatwa kwa watu wawili kwa kukosa kufika mbele ya mahakama hiyo kujibu mashtaka ya ulaghai wa kipande cha ardhi chenye thamani ya shilingi milioni 75. Joseph Ngugi Mutura, Mary Nyambura Mwangi na Michael Njuguna Kago kati ya Julai 9 mwaka 2017 na Agosti 19 mwaka 2022 wanadaiwa kumlaghai Mwalimu Mwanyale Zia kipande hicho cha ardhi kilichoko eneo la Ngala, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, kaunti ya Kilifi. Licha ya agizo la awali la kuwataka watatu hao wafike mbele ya mahakama ya Kilifi, ni Michael Njuguna pekee ndiye aliyefika mbele ya mahakama, huku wengine wakidai kubanwa na majukumu ya kikazi.
They were supposed to have come to court on 27th of July. The accused persons were not available. Summons were then issued with a mention for today. Today, one suspect, now an accused, has turned up. There has been an explanation about the whereabouts of the others, even though the details given are scanty.
Akitoa agizo hilo la kutiwa nguvuni kwa wawili hao, hakimu wa mahakama ya Kilifi Charles Obulutsa amesema kuwa sababu walizoelezea kupitia barua hazina uzito wowote na zinaashiria kwamba hawaheshimu maagizo ya mahakama, huku wakiendelea kuchelewesha kusikilizwa kwa kesi hiyo iliyoanza zaidi ya miaka 6 iliyopita.
The prosecution that is requesting for a pre-bail report, which I think in the circumstances cannot be said to be unreasonable. It is not that bond has been denied at this stage. Out of precaution and for information, which can even be helpful to the councils. You know that. Sometimes an accused is charged, you take up a case, a pre-bail report is presented, and you find he has cases all over the country.
Aidha, Obulutsa ameongeza kuwa licha ya ombi la upande wa washtakiwa kuwa mshukiwa aliyefika mahakamani anapaswa kuachiliwa kwa dhamana, ipo haja kwa mshukiwa huyo kuendelea kuzuiliwa ili kusaidia upande wa uchunguzi.
We shall have a pre-bail report to be prepared. Now, in respect of the remaining accused persons, they had indicated that they want to appear in court on 19th. Let the DCI bring them.
Kesi hiyo itatajwa tena Agosti 17 mwaka 2026.
Then we mention on 2 weeks' time, 17th August.
Nikiripotia runinga ya Coco, mimi ni Hamisi Kombe.